Sasa leo hii nataka nizungumze na watu wote ambao wamekuwa wanatamani sana kufikia mafanikio ya kibiashara, mafanikio ya kiuchumi hasa kupitia kibiashara. Unajua, unaposikia mambo haya, labda kwa mfano kama sasa hivi wewe haufanyi biashara ama unataka kuanza au umeshaanza, alafu unaposikia kwamba watu wanafanikiwa, watu wanatengeneza pesa nyingi, watu wanafanyika baraka katika jamii mbalimbali, watu wananyanyua familia zao, watu wanabadilisha uchumi wao kupitia biashara. Hivi hasa hasa siri za watu wengi wanaofanikiwa kwenye biashara huwa wanafanikiwa kupitia nini? Sasa mimi kwa bahati nzuri, kwa neema ya Mungu, nimekuwa mfanyabiashara kuanzia mwaka 2000, kwa lugha nyingine na miaka 23 kwenye ulimwengu wa biashara. Lakini pamoja na hayo nimekuwa nikifanya utafiti, nikizunguka, nikifundisha, nikitoa ushauri. In fact, miaka ya nyuma nilianza kwa kushirikiana na jamaa mmoja anaitwa Eric Shigongo, ilikuwa ni miaka 2008. Tulikuwa tunazunguka sehemu mbalimbali Tanzania, tunafanya makongamano makubwa na watu wengi wanakuja kutusikiliza. Sasa leo hii nataka niseme mambo mengine matatu ambayo yanaweza kukusaidia wewe ukasimplify au ukarahisisha uelewa wako wa jinsi ya kufanikiwa kwenye biashara. Mambo hayo matatu ambayo kama unaweza ukayazingatia haya, uwezekano wa kupata mpenyo, wa ku breakthrough, wa kufanikiwa kwenye ngazi za juu kwenye kibiashara utakuwa unawezekana kabisa kwa ajili yako. Cha kwanza ambacho unatakiwa ukifikirie ni je, nina bidhaa au huduma, au naweza nikatengeneza bidhaa, huduma au kitu ambacho jamii inayonizunguka inakihitaji? Unasikia swali hilo? Ninaweza nikafanya nini? Ama kwenye jamii hii inayonizunguka hapa nilipo, mkoani, wilayani, kijijini, ni kitu gani ambacho watu wanakihitaji ambacho mimi ninaweza nikakitengenezea suluhisho? Sasa hilo suluhisho linaweza kuwa liko kwenye mfumo wa bidhaa inayoshikika, inayoonekana au tangible, au inaweza kuwa katika mfumo wa kitu ambacho hakionekani kwa maana ya huduma, au inaweza kuwa ni kupitia ushauri, inaweza kuwa ni kupitia maandiko, inaweza ni aina, mfumo haujalishi. Kinachojalisha, je, watu wanataka nini kwenye mazingira yale, na wewe unaweza ukatoa suluhisho kwa namna ipi? Sasa basi, ukishaligundua hilo, kazi yako kubwa sasa ni kujenga biashara kupitia hilo jambo. Ni kutengeneza sasa, kama ni huduma yako, ni biashara yako, ni mifumo yako na kadhalika na kadhalika. Sasa hapa naongea kiufupi tu, lakini kimsingi sometime kufanya hivi inaweza ikachukua muda mfupi, wakati mwingine muda mrefu, wakati mwingine miaka, lakini siku ya siku inatakiwa uwe ni kama mpishi ambaye ameingia jikoni, ametafuta vitu mbalimbali, ingredients mbalimbali ili chakula chake kiweze kuwa tayari. Sasa chakula hiki kinatakiwa ukipike kiasi kwamba hata wanao, kama ni pilau, hata wanaopita majirani wakisikia pilau inanukia wanajua ya hapo nani kuna mtu amepika. Kwa hiyo putting together au kuweka hivi vipande vipande pamoja vikae sawa sawa, hili ndio jambo la kwanza kubwa unalotakiwa ulifanye. Ujanja hapa wa kutumia au wa kufikiria. Wakati mwingine unaweza ukaanzia sokoni kabisa moja kwa moja kujua sokoni nini kinatakiwa, alafu ndo ukarudi huku nyuma kwenye bidhaa, huduma na mambo kama hayo. So hilo ni la kwanza, ulifanyie kazi. Nitapenda kujua umefika wapi, na kama tayari ulikuwa una kitu ambacho unakifanya, basi nenda kakiboreshe kiwe katika viwango vya juu kabisa kabisa kuliko viwango vya kawaida. La pili, ukishakuwa umefanya hivyo, la pili sasa ni lazima ujijengee ujuzi wa kuuza. Ni lazima sasa utoke hapo uuze kwa bidii ya hali ya juu. Uwaeleweshe watu, uwaelekeze kuhusiana na kile unachokitoa, utoe kama ni samples, utoe ni demos. Kama umefungua duka, maana yake uache milango yako iwe wazi, uambie majirani wote, kama ni mgahawa, kama ni shule, ni lazima ufanye kazi ya kuuza. Bahati mbaya sana watu wajasiriamali wengi sana hawaweki bidii kwenye kuuza ile bidhaa walionayo. Kwa hiyo unakuta hawapati mapato ya kutosha na baadaye wanakata tamaa, wanasema tumeshindwa. Juzi juzi nilikutana na mama mmoja ana Tafuta vikapu, anavinunua kutoka sehemu fulani fulani hapa Tanzania kwa bei rahisi, alafu anavibadilisha, anaviwekea urembo, vinakuwa vizuri sana. Akanifuata mimi, anaomba nimpe ushauri. Nikamwambia, umewauzia watu wangapi? Akasema kuna kina mama tu wawili tu walikuja, mmoja akachukua vikapu vitano, mwingine saba, basi. Watu wengine je? Sema hey, okay. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba hakuwa ameweka nguvu katika kumarket au katika kuuza kile anachokifanya. Sasa kuuza ni topic pana sana. Kuna kuuza kupitia majukwaa mbalimbali au mifumo mbalimbali, miundo mbalimbali, kupitia channel tofauti tofauti, ambapo nikipata nafasi wakati mwingine tutakuja tuzungumze. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho ambacho natakiwa ukifanye, wewe umeanza saizi ukiwa mwenyewe, jifunze sasa kuongoza. Maanake umpate mtu mwingine mmoja akusaidie kwenye kuuza, umpate mwingine akusaidie labda kwenye kutengeneza ili muongeze uzalishaji, umpate mwingine akusaidie kwenye labda kuendesha biashara yako siku kwa siku, kufuatilia wateja, kufuatilia mifumo mbalimbali, malipo na kadhalika na kadhalika, ambalo hili jambo litategemeana na ujuzi wako wa kiuongozi. So, kwa ufupi, hayo ndio mambo matatu ambayo nimekusummarize, yani nimekufupishia, yani nimeyafanya yakawa ni mepesi kwa ajili yako. Kwanza, tengeneza kitu ambacho watu wanakihitaji, kinakwenda kujibu swali fulani, kupunguza maumivu fulani, kinakwenda kuwa suluhu kwa changamoto fulani katika jamii uliyomo. Pili, kuwa mzuri katika kuuza hicho kitu na uuze kweli kweli. Alafu tatu, uwe kiongozi mzuri, kiongozi bora ambaye anawaleta watu pamoja na kukuza biashara yake. Unapoona mtu yote ameunda biashara kubwa, nataka uamini kwamba haya ndio mambo matatu ya msingi ambayo amefanya. Inawezekana ameyafanya tofauti kidogo na wewe, na ukweli ndio huu. Unapoona mtu anafanya vizuri maishani, haimaanishi kwamba mtu yule ni bora kuliko wewe, isipokuwa inawezekana yule mtu anajua vitu fulani katika ubora ambao wewe hujaugundua bado. Kwa hiyo ukifanya bidii ukajiboresha, na wewe utaweza kupata matokeo bora sawa sawa na yule mtu. Kwa hivyo nikukaribishe sana, unaweza ukanifuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii, naitwa James Mwang'amba, niko Instagram na video nyingi ziko YouTube, niko Facebook pia, na ni mwandishi wa vitabu vya Mpenyo na vitabu vingine. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kunisikiliza, natumaini unafaidika sana na mafundisho kwenye channel hii ya Mtumishi Petro Lembalai. Kwa hivyo kama umefurahia haya, tafadhali unaweza uka click subscribe na ukaweza ukawa unapokea notifications kila video zinapokuwa uploaded. Asante sana na kutakia wakati mwema. Endelea kufurahia mafundisho ya channel hii ya Mtumishi Petro Lembalai. James Mwang'amba, kwa heri na kutakia baraka zote na heri yote. Asante sana.